Platform Show. Platform Show.
Sinzi ico nakoze rukundo ngo nkubabaze, byari biryoshe be none ubu narabibuze. Eya twa tumesaje twa buri munsi je ndadukumbura.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kukaribisha ukifuata kituo chetu ambacho kinakupa update zote za kimichezo, kiburudani, ukiwa na mimi mtumishi wako Mfalme mtangazaji, kama ilivyo ada ya kituo hiki ambacho kinakuja na matangazo tofauti tofauti bana. Kama unavyomuona mbele yetu hapo bana, mwamba huyo hapa. Huyo ni mwamba kweli kweli. Bana, ni msanii wa kizazi kipya ambaye tumemwona kwenye mitandao ya kijamii tukasema kwamba inakuwaje kipaji kama hiki afu akipewi support. Tukasema na sisi kama platform lazima tumpe nafasi kijana ili aweze kutoa kile ambacho alichonacho, na kwa wale ambao wanatufuatilia wanaweza watafahamu kuhusiana na mwamba. Wanafahamu kwa jina la Max Africa, ndivyo tunavyomfahamu sisi. Sijui nimetamka vizuri au kuna marekebisho?
Exactly.
Ni hivi hivi.
Max Africa, yeah, Max.
Na kwa nini ni Max sio labda kitu kingine?
Max ni kitu cha poa sana. Max ni kitu kizuri. Yeah, Max ni kujiamini fulani. Yeah, Max ni tick ya bien. Yeah, Max Africa.
Mimi kwa tafsiri yangu ambayo naifahamu mimi, Max ni maana ni nota ambayo imekamilika. Yani zimekamilika. Sijui umekamilika kweli hapa.
Yeah, mia kwa mia kwenye music niko vizuri. Yeah, napambana.
Na ni jina ambalo umejipa mwenyewe au kuna watu walikupa hilo jina?
Yeah, imekuwa jamaa yangu mmoja ndo amenipa Max Africa. Mwanzo sikuwa natumia hilo jina, lakini wakati naingia rasmi kwenye game nikaanza kutumia Max Africa. Yeah.
Na Max ni kwa yule ambaye hakufahamu, kwa mara ya kwanza nakutazama sasa hivi, Max ni nani?
Max ni msanii ambaye anajituma, anapambana kwenye music yake, anahakikisha kama kila kitu chake kinaenda perfect. Yeah, ndo mimi Max Africa.
Okay. Na nani yuko nyuma ya Max? Uko peke yako, una management au kuna watu ambao wana support?
Max niko peke yangu, napambana na wana, tunaingia mjini. Yeah.
Okay, na Max kwenye muziki yeye ana muda gani? Umeanza muziki wako ukiwa lini, tuseme kwa mfano lini?
Max Africa ameanza mbele kidogo, lakini kuwa serious ameanza 2010 na 2022.
22. Bi maana hivi una miaka kama miwili.
Ndo ameanza kuwa miaka miwili kwenye game, niko na wasukuma vitu vikali. Yeah.
Bana, nimepitia akaunti yako ya YouTube, nimeona ngoma kadhaa. Ngoma yako ya mwisho kabisa nayo ulitoa majuzi kati hapa. Indimu, moja kati ya ngoma ambayo na mimi nimeappreciate kile ambacho umekifanya. Kwanza tu pongezi kubwa kwako. Na hizi ngoma ambazo nimeziona umeziachia pale, nguvu kama ulivyosema ni peke yako wewe, kwa sababu unaona ni sio kitu kidogo kile.
Nguvu kubwa ni peke yangu, napambana mwenyewe. Lakini kuna watu wananipush kama wananipush kusambaza kazi zangu, wananipush mchango mdogo kama kuna kitu cha nakosa kwenye kushoot au kwenye kurecord, wananipush nafanya kitu kizuri.
Okay. Na ukitazama kile ambacho wewe unakifanya, unaona kwamba endapo ungepata labda management, ungepata labda watu mtu akusupport, unaona kama ungefika wapi?
Yeah, nikipata management itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ndo ndoto zangu kifupi. Yeah, nikipata management itakuwa ni kitu kizuri sana. Nitafika mbali sana kwa uwezo na talent ninayo. Yeah.
Na uwezo wa kutunga unao, kwa sababu hao ambao wanatafutaga vijana kwa ajili ya kuwasupport wanaangaliaga uwezo wa kutunga, uwezo wa performance, una perform vizuri, vitu kama hivyo. Je, kwa mtu ambaye akija kwako hivi vitu atavikuta?
Yeah, mimi kwangu ni Max Africa, niko correct kwa kila kitu, niko poa. Najiamini kwa uandishi, najiamini kwa kuimba. Yeah, lakini kuna vitu ambavyo nikiwa kwenye studio tunakosoa, hiyo ni kawaida, ina shida. Yeah.
Na Max, wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwa namna ambavyo nimekutazama na kufuatilia kazi zako, nimeona support yako kwa ambao wanakupa support sio wengi sana, na wala nadhani sidhani kama kuna watu wengi ambao tayari wanakufahamu. Wewe kitu gani ambacho kinakukwamisha hadi sasa hivi Bujumbura wakufahamu, Burundi wakufahamu, kitu gani ambacho unakosa nini?
Unaona kitu chenye Max anakosa ni uwezo mdogo. Uwezo mdogo wa kifedha. Yeah, napambana sana nihakikishe nipate hela audio, video.
Ukiangalia video zenatoa ziko na quality inastahili. Ya, napambana sana mwenyewe, inakuwa ni ngumu sana kufika sehemu zote zile zinatakikana kama niko peke yangu, lakini ikiwa na watu wenye wananisupport ndafika mbali sana. Ya.
Okay, na umeshaenda nani kwa nani na nani kumuomba labda msaada, labda kuna wasanii wakubwa ambao kwa hapa ulishawahi kwenda kuwagonga au kwa maproducer hawa? Kuna sehemu ambayo ushaenda?
Bahati yangu nzuri, kwa kipato changu kidogo cha kubangaiza na uwezo wa kufanya audio ya video ndo napambanaga sana kusema nipate hela kufanya video, lakini yote yanakuja kwenye mipangilio na kujituma. Unaweka unaweka unaweka, wana wanakusupport, unafanya video ya quality kali. Ya, na kitu kingine chenye kinakuwa kizuri ni kwa sababu uwezo wa kuimba ni mkubwa sana. Kila mtu ananisupport, ananiambia kama kila kitu iko poa, nipambane tu. Watu wenyewe wananisupport. Kuna watu nimeapproach tufanye nao kazi, lakini soon tutaachia ngoma kali. Ya, mimi naamini.
Ni wasanii wakubwa au ni maproducer?
Ya, ni wasanii wakubwa, ni wasanii wakubwa kabisa.
Na wamekubali kufanya kazi na wewe?
Ya, wameshakubali. Ni mmoja siwezi kumtaja, lakini soon naweza nikaachia ngoma tuko naye.
Naye na wewe.
Ya, mimi na yeye.
Na wengine ambao unaitamani kufanya nao na unahisi labda ukifanya nao kuna kitu ambacho unaweza kukipata kwao ni nani na nani?
Ya, ni wengi sana, ni wengi sana wasanii wakubwa wenyewe nikifanya nao kazi tutapata kitu kizuri. Ya, mmoja wapo wale watatu, sio vema kuwataja kivile, lakini ikikuwa biko mratiba itaweza kuwa poa sana.
Mmoja wapo wawili au watatu. Unajua wanatazama, unajua kuna sisi ni platform show, sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafuatiliwa na wasanii wengi sana, ikiwemo Big Fizzo, Mr Champagne, wakina Lolilo, wakina nani, wanafuatilia sana hivi vitu. Kwa hiyo unapokuwa umewataja moja kwa moja nafika na kumbe kuna dogo ambaye anatamaniki kufanya kazi na mimi. Anaweza kututafuta sisi kama platform bana, huyo dogo nimemkubali na nini na nini. Umeshaona kwa umerahisisha polisi
Yeah. Ya, inakuwa ni kitu kizuri, lakini mimi naamini kwenye talent kwanza. Mimi nataka watu waone uwezo wangu. Alafu wakiona uwezo wangu, wakiona kama kuna nafasi kwenye nakosea wala kuna kwenye nakwama, wanaweza wakanisaidia, naomba wanisaidie. Haimaanishi eti kama nenda kumtafuta Fizzo, wanamtafuta nani eti tufanye naye collab. Kama sijamuonesha kazi yeye mimi nafanya, hawezi akanipatia ukubwa kama gisi tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Yeah.
Bana, mimi nataka ni kwa sababu kama tumeongea maneno matupu hapa. Kuna watu wanaona kwa sababu mfano sasa anatuletea msanii ambaye hatujaona chochote. Kwa hiyo bana, mimi nataka ututhibitishie kile ambacho ulikifanya kwenye ngoma ya, na kwa sababu uende tu moja kwa moja na utambulishe ile ngoma kwa kuanza na akapela, afu baadaye uitambulishe ngoma na uambie inapatikana wapi, ili baadaye mtu ambaye anakutazama sasa hivi aone kweli huyu dogo ana kitu.
Sinzi ico nakoze rukundo ngo nkubabaze, byari biryoshe be none ubu narabibuze. Eya twa tumesaje twa buri munsi je ndadukumbura ndabura uko ngira. Banguka banguka mu rukundo ngwino utabare, eguri dogita witamperaca ni umenya n'ukuntu mfata, yeah. Undimo baby, undimo, undimo baby, undimo, oh. Yap. Mimi naitwa Max Africa. Ukitaka kufuatilia ngoma zangu ingia channel ya YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, napatikana kwa jina la Max Africa. Yeah.
Na hauna mpango wa ngoma zako ziende kwenye mitandao hizi digital platforms au zipo kule ngoma zako?
Yeah, hapana, sijafungua Spotify, sijafungua Boomplay, sijafanya hicho kitu kwa sababu ni kingali msanii mchanga, kingali msanii mchanga, lakini naamini kwenye hatua ndafikia kwa hivyo vitu vyote. Yeah.
Na wewe kwa mtazamo wako kitu gani ambacho unahisi mtu akikifanya kwa sasa hivi atakuwa amekusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, hicho kitu akitaka tufanye kazi, kama kuna mtu anajitokeza sema Max Africa nataka nimsaidie tufanye kazi. Yeah, itakuwa ni kazi kabisa. Itakuwa ni kazi na ata enjoy. Siamini kama anaweza akapoteza pesa yake kutia kwenye talent yangu. Naamini tutafaidika, tutapata kitu kizuri. Kikubwa tuikae chini tujadiliane.
Tuongee.
Ya, tuongee.
Yaani mtu yote ambaye atakaye kuja, mkikaa chini mkajadiliana, mtapata mwafaka wa kile gani ambacho mtakwenda.
Tutapata mwafaka, lakini kingine awe iko serious. Kwa sababu Kama nina uwezo wa kubangaiza kufanya audio, video, na nina uwezo wa kuchanga nikafanya featuring na msanii wowote nataka, kama tunaelewana, akija aje anajiandaa kama
Aje na userious wewe ambao wewe uko nao wewe.
ya serious wenye niko nao mimi. Tutaua sana na atafaidika sana.
Na kitu gani ambacho unakiona kwenye muziki wetu, maana hapa kama kuna jambo fulani likifanyika tunaweza tukapiga hatua zaidi? Kwa mtazamo wako unaona ni kitu gani hicho?
Mziki ni mzuri sana, lakini mziki wa Burundi kwetu hapa hawauzingatii kwa sababu watu wengi wanaimba Kiswahili. Kiswahili hawakizingatii sana. Lakini mimi na imani kama kwa sasa Big Fizzo ni legend, anaimba Kiswahili. Unawaza ni kwa nini? Nakuuliza, unawaza ni kwa nini?
Kiswahili ni moja kati ya lugha sasa hivi kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa, Kiswahili namba 1 barani Afrika, ya moja kati ya lugha ambayo inazungumzwa zaidi. Kwa hiyo mtu akiona akiimba kwa Kiswahili anapata watu wengi ambao watamsikiliza.
Ya hapo. Hicho kitu ni kikubwa, na Black G aliwahi kukizungumza hicho kitu kama hawazingatii mziki wa Kiswahili. Lakini mimi na imani kama tuna uwezo wa kuimba mziki mzuri sana Burundi. Ya tukichanganya na lugha yetu taifa ya taifa tunaua sana.
Kwa hiyo kwa maneno yako ambayo kwa namna ambavyo nimekupata hapo kwamba tukiongeza Kiswahili kwenye muziki wetu tutapiga hatua zaidi.
Tutapata kitu kizuri sana kwa sababu Kiswahili kina watu wengi wanakisikia. Ya, haimaanishi eti kama lugha yetu ni mbaya. Hapana, lugha yetu ni lugha nzuri. Lugha ya tuongezee ubunifu, tuongezee na vitu fulani, tunaua sana.
Tuongezee tu pale pale.
Ya.
Na ukiangalia kile ambacho wakubwa zetu wamekifanya kama kina Kidumu, wakina Big Fizzo, wakina Sat B, wakina Lolilo, wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho wao hawakukifanya kwa kipindi chao kile, hadi hali ambayo tunaiona kwa sasa hivi tunaona kama wangefanya labda jambo fulani sasa hivi tungekuwa kwenye hatua nyingine. Wewe unahisi ni kitu gani?
Ya, kwa upande wao walifanya kitu kizuri. Lakini kwa gisi muda unaenda kuna kitu kinaongezeka. Ya, kuna watoto wanakuja wapya kama Max Africa. Na pashano watingishe huu mwaka. Ya, waikae mkao wa kula. Kama Max Africa anakuja, kuna watu wengine wanakuja na inspiration kubwa zaidi. Ya, tukisema tunachanga na Kiswahili tunaingia mjini sana. Ya. Ya.
Na unahisi kwa swali ambalo ningependa kujua kwa wewe unavyoona sasa hivi ni msanii gani ambao unaona kwamba kama unakwenda kumharibishia biashara yake, unaona kama wewe ukipata nafasi hawatamsikiliza tena, ni nani?
Black G nampoteza. Africano. Black G nampoteza my G.
Black. Sasa unampoteza kwa sababu gani?
Asomi na.
Kwa sababu mnafanana kwenye kuimba?
Hapana, tufanani kuimba, siwezi fanana na Black G kuimba, lakini ni mwimbaji mzuri, ana uwezo wake, ana talent kubwa, ana mchango mkubwa kwenye jamii.
Ndio.
Mimi na imani kama kitu kizuri kinaonekana macho ya watu. Wanipe masikio, wanipe macho yao, kila kitu kita.
Beba Black nakwambia kijana huyo anakuja. Soko lako leo. Mwingine hakuna mtu mwingine ambaye unamtazarisha mapema awe anajua unakuja.
Mwingine ni Olegue OLG.
Ole.
Japokuwa tuna ngoma na nazungumza hichi kitu.
Mna ngoma naye.
Olegue namuona
Lakini style yake na yako ni tofauti, sio kama soko lake unaweza kalipiga.
mimi na ngoma mzee, mimi na mizigo.
Kwa hiyo tukutegemea kwenye hizi style tofauti tofauti hapo, tofauti na hii ambayo tunaona hii.
Mimi pote nipo.
Kweli?
Mimi pote nipo. Mimi naimba style zote. Yeah.
Lakini sasa nimepita pita pale nimeona una style moja ya uimbaji na ni mzuri pia. Lakini sijaona kama umebadilika.
Kubadilika ni nyimbo zingine zenye nimeshatengeneza. Soon nikiziachia mtafurahi.
Kweli.
Yeah.
Bana, mimi sina la ziada, mimi nadhani maswali yangu ya nimemaliza. Lakini kama una kitu ambacho unahisi kwamba sijakuuliza na kinahitaji kwenda kwa mashabiki ambao wanatusikiliza, bana, muda ni wako ndugu yangu.
Yeah, mimi na imani kila kitu chote umeniuliza kiko perfect, kiko poa. Kitu kikubwa cha naweza nikawaambia mashabiki zangu wa Max Africa, mashabiki wa muziki mzuri, wa support talent, wa support, waingie digital platform zangu. YouTube naandika Max Africa, Facebook Max Africa, TikTok Max Africa, Instagram Max Africa. Ingia pale, subscribe, comment pale, like, share, tuende mjini.
Bana, wewe sio miongoni mwa watu ambao wakikupigia simu au unasumbua, yani unakuwa upatikane, unaona mtu anakupigia au anakutafuta, unaongea na mtu masaa sijui 10 na ngapi, au kwa mtu wa design hiyo.
Hapana, mimi naamini kwenye nyie media mna mchango mkubwa sana kwetu sisi. Ya media hawezi nipigia simu eti nikakwambia hata niko na kitu gani che naweza nikafanya na acha. Ya na wasikiliza, tunaingia mjini kama hivi.
Bana, shukrani sana kwa muda wako, maana Umepatikana kwa urahisi kiukweli. Sikufiche bana, uko vizuri.
Yeah, thanks sana, nashukuru sana.
Kwa sababu unajua tuna wasanii wetu hapa, unaweza kuwatafuta kama media hivi, inakuwa ni mtiti sana yani. Inakuwa ni mtiti bana, unaona mimi mida asubuhi siwezi kufanya, nitakuwa nimelala, unaona vitu vingi sana. Lakini kwa upande wako
Huwa ratiba zinazidiana. Yeah, mi kwangu naheshimu sana watangazaji.
Ndio.
Naheshimu sana. Alafu ikikuwa kama kuna kitu chenye napashwa ni wa approach wala niwaambie, naweza nikakupigia simu nikakwambia nina jambo langu, tukafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi kwani kukaribishe kwenye ufalme wa Platform Show. Sisi tuko wazi, open kwa kila mtu. Ukiona jambo lolote tuandikie bana, mimi tuna hivi ni 1 2 3, tuko tayari kukusupport.
Yeah, nashukuru sana. Yeah, nashukuru sana kabisa.
Bana, shukrani pia.
Asante sana mzee.
Bana, ndugu watazamaji wa Platform Show bana, kama kawaida mmemsikia Max Africa huyu hapa amezungumza mengi na mmefahamu kuhusu yeye. Bana, mimi sina la ziada. Kitu kikubwa ambacho mimi mara nyingi sana huwaga napenda kuwaambia ndugu zangu ni kusupport wale ambao unaona wana vipaji vikubwa, kwa sababu hawa ndio ambao watakuja kuchukua nafasi za hawa ma legend ambao muda wao unaenda au umri wao unakwenda. Kwa hiyo kama tutengeneze vizazi vipya, tutaweza kujikuta kina Big Fizzo wanaondoka, tunakosa mtu ambaye atakaye mreplace Big Fizzo, unakuwa sio vizuri. Kwa hiyo Max Africa huyu hapa, msapoti kwenye mitandao ya kijamii kama alivyokuambia, andika tu Max Africa YouTube na sehemu zote, niingia kule, tazama nyimbo zake, mtoa comment ya aina yoyote ile ili kuhakikisha kijana anafanya vizuri nje na ndani ya Burundi. Bana, mivana mtangazaji kama kawaida, bana, nyuma ya kamera ni Classic Bilali.
Platform Show. Platform Show.